Michongo TV.
Mtu ambaye hana kitambulisho haruhusiwi kufanya biashara. Kama ni kwenye soko, hataruhusiwa kuingiza bidhaa zake wala kutandika chini. Kama ni kwenye gulio, hataruhusiwa kuingiza bidhaa zake. Kila anayefanya biashara lazima awe katika makundi haya mawili: ama ana TIN namba, ana leseni ya biashara, analipa TRA, ama ana kitambulisho cha ujasiriamali, atapewa sehemu ya kufanya biashara. Amebeba bagia, ana maandazi, kama anafanya biashara lazima awe na kitambulisho, na lazima kitambulisho akivae. Kama anakuambia amesahau, asipewe sehemu ya kufanya nini biashara mpaka alete nini kitambulisho. Nadhani hii ndio iliyokuwa imebaki sasa, na nimekuja kuitamka mimi mwenyewe mkuu wa mkoa. Mmenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo katibu tarafa sasa na mtendaji anaenda kifua mbele kwamba wanaofanya biashara ni wale tu wenye vitambulisho au wenye leseni za biashara. Kama hana kitambulisho, unamwambia hiki hapa mama. Kwenye minada yote hakikisheni mna orodha ya minada yenu. Watendaji, makatibu tarafa, pita kwenye mnada kabla hujaanza saa 12 umeshafika pale, una kadi zako umezishika. Kila anayeingia kitambulisho kama nacho. Wanaokwenda kwenye minada walio wengi ni wajasiriamali ambao mitaji yao iko chini ya milioni ngapi? 4. Hata kama amechukua dukani kwa Mohamed sijui kwa nani, ule mzigo aliobeba anapokwenda kwenye mnada uko chini ya milioni ngapi? Alete kitambulisho. Kama ni mfanyabiashara na leseni, basi atakuwa na leseni ya huyo Mohamed, atakuwa ametembea nayo. Sijui kama umenielewa. Kama amebeba ule mzigo peke yake anakuja kuuza kwenye mnada, awe na kitambulisho. Hakuna cha kusema huu ni mzigo sijui wa nani, sijui wa dukani, hamna hicho kitu. Kama na dukani atoe leseni. Kwa hiyo nawaelekeza, msisubiri mpaka sijui mkuu wa wilaya azunguka waambie. Kila tarafa mnajua minada yenu ni lini, magulio ni lini. Na kwenye magulio wanakuja watu sio wa Kondoa, wanakuja mpaka Wachema, wanakuja mpaka wa Kiteto. Wewe mkatie kitambulisho, atoke Kiteto, atoke wapi, hana kitambulisho, akate kitambulisho. Na uzuri wa kile mwambie, hata ukiwa kwenu unafanya kazi hata kwenu Kiteto, hata ngeenda wapi na Ngukuru atafanya hicho kinani, hicho kitambulisho. Kwa hiyo there is no excuse. Naomba tuelewane hilo. Muwe na orodha ya minada yenu, magulio yenu, masoko yenu, maeneo yote yenye mikusanyiko ambayo ni ya kibiashara. Sijajua kama huku vipo. Maeneo mengine kuna vilabu vya pombe, huko kachukue vitambulisho. Hakuna mtu kuuza ile nani zake hana kitambulisho, ile ni biashara. Anafanya mwaka mzima, anakusanya fedha, apewe kitambulisho ili asisumbuliwe. Kondoa wewe. Nafikiri hili mmenielewa. Sawa ndugu zangu. This is very important, naomba tukubaliane. Na nitaomba mkurugenzi, hakikisha unatengeneza utaratibu ambao kuanzia leo watendaji wenu mnawashindanisha. Nitataka kuona mtendaji namba 1 na wa mwisho yule ambaye amekaidi agizo la Mheshimiwa Rais. Nitataka kuona katibu tarafa namba 1 na wa mwisho. Nitataka kuona mkuu wa idara wa kwanza na wa mwisho. Chamwino nimeelekeza watendaji wote waandikiwe barua, wajieleze. Hakuna mtendaji hata mmoja aliyefikia nusu ya vitambulisho. Yuko mtendaji alikuwa na vitambulisho 263 toka Disemba ameuza 15 tu. Hata alivyorudisha havipo. Kwa hiyo inaonekana yule pale kwenye kurudisha imeandikwa dash, inaonekana hata vya kurudisha hana. Maana yake nini? Anaweza kuwa amekula hela. Kwa hiyo anapoambiwa lete hela, hela hazipo. Nini? Havijauzwa. Vitambulisho lete, havipo. Ukila hela ni patamu mzee, hali ni mbaya mno. Kwa hela msiziguse kabisa kabisa. Kwa kule Tumemwandikia mtendaji wote waliofika nusu, na kama watendaji hawakufika nusu, katibu tarafa hakufika nusu, ameandikiwa barua ajieleze kwamba kwa nini aendelee kupata mshahara kila mwezi wakati kitambulisho agizo Mheshimiwa Rais aelekeze. Na mkurugenzi tunamwandikia barua. Hapa nilikuwa na cheki, naona nimejitahidi, ingawa Kondoa DC hali sio nzuri. Kondoa mji tumefanya vizuri, lakini Kondoa DC hali sio nzuri. Saizi ni asilimia ngapi ya awamu ya pili? Basi Kondoa DC awamu ya pili ni asilimia ngapi? Imeshaanza
Awamu ya pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni 3%.
ni 3% iko chini, kule Chamwino hapo 1%. Tutavuka kweli hapo? Hatuwezi kuvuka. Kwa hiyo nimeponea chukuchuku. Tusimamie sheria, tuwaambie wananchi wetu waanze kutumia vikapu vya jadi, mifuko ya jadi ipo mingi tu, tusitumie tena mifuko ya plastiki, madhara yake ni makubwa. Na Mheshimiwa Waziri January Makamba alitangaza pale zawadi, watakaoshinda watashindanisha mikoa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7 nadhani. Kwa hiyo mnaweza mkashinda Kondoa. Hakikisheni mifuko ya plastiki bye bye. Na uzuri mimi nilikuwa mazingira nafahamu madhara yake yalivyo kwa hii mifuko ya plastiki. Itatusaidia tukiiacha sasa hivi, itatusaidia kuongeza ajira kwa wajasiriamali wengine kuanza kutengeneza mifuko ya kutumia majani na vitu vingine ya asilia. Itasaidia sana, imeshaanza kujitokeza. Ni eneo lingine la wajasiriamali kuanza kufikiria na kuwekeza kutengeneza mifuko ya mbadala badala ya kutumia hiyo ya plastiki peke yake.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.